Wachache wenu mmekuwa mkisikia labda habari kidogo juu ya habari ya nchi yetu inavyopita katika wakati mgumu sana wa watu kutekwa na kupotea, wengine wakapatikana wakiwa hai, wengine wakapatikana wakiwa wamekufa, na wengine hawajapatikana mpaka leo. Kwa mazingira yale, wataalamu wa mambo ya sheria wamejaribu kutumia utaalamu wao wa sheria ili kusaidia jambo hili, wameshindwa. Lakini pia wanasiasa nao wamejaribu kutumia nafasi yao za kisiasa kusaidia jambo hili, na wenyewe sasa inaonekana wanazidi kushindwa. Wachumi nadhani hawana jibu hata kidogo. Lakini pia polisi na wenyewe pia tangu wapewe amri na mahakama jambo hili kulikomesha, wametafuta kila njia, imeshindikana. Lakini watu wanazidi kutekwa na kuuawa. Mimi nakiri wazi kwamba Mungu hajashindwa na watu wa kanisa hatujashindwa. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Sasa ni saa sasa ya Mungu kudhihirisha uwezo wake na kufanya yaliyo ng'ambo ya binadamu. Na Mungu hazuiliwi, na Mungu haingiliwi, na Mungu huwezi kumpinga. Akiamua jambo lake inatimia. Tumeamua kuomba hivi kwa sababu tumeona ndio nafasi yetu kama watu wa Mungu kuweka mchango kwa jambo hili, na tukiamini sisi ni gia ya mwisho na silaha ya mwisho kukomesha kabisa uovu huu. Na mimi naamini baada ya maombi haya tutapata matokeo makubwa sana mazuri. Taifa litatulia, taifa litakuwa na amani, na watu wataendelea kufanikiwa na kufanya shughuli zao kama walivyokuwa wanafanya huko nyuma. Sasa ndugu zangu, nianze na habari moja ya muhimu sana kabla sijakusomea Biblia. Somo letu linaitwa tishio la uhai. Linaitwa tishio la uhai. Kuna matishio mengi yanaweza kutokea kwenye maisha ya mtu. Tishio la kunyang'anywa shamba, tishio la ndoa yako, tishio la kiuchumi, tishio la masomo, matishio mengi. Sasa hayo yote yanaweza kuwa ya kawaida, mkawa na muda wa kusubiria na kujadili kwa kina ili angalau kujua tunafanyaje kumaliza matishio yale. Kwa sababu hata kama ukitishiwa kuhusu ndoa ikavunjika, unaweza kuoa tena mke mwingine. Ukinyang'anywa shamba, unaweza kupata shamba lingine. Je, ukinyang'anywa uhai utaupata mwingine? Kwa hiyo ni kati ya matishio mabaya yamewahi kutokea duniani ndani ya Biblia na kwa historia ya dunia yenyewe. Ni matishio ya uhai, na matishio haya ni matishio yasiyovumilika. Ni matishio ambayo yatakiwa yakabiliwe kwa haraka na kwa dharura, kwa sababu uhai ukishapotea hautaupata uhai mwingine. Na mimi naamini sasa kwamba kwa tishio hili tuna haki ya kutohubiriana mengine yote. Tuna haki ya kuacha vitu vyote, na tuna haki ya kuacha tofauti za kidini. Tuna haki ya kuweka pembeni tofauti za kisiasa na za kikabila na za kikanda. Tuungane pamoja kulikabili tishio hili la uhai wa mtu, kwa sababu hakuna aliye salama. Hakuna kabila lililo salama, hakuna lika lililo salama, hakuna dini iliyo salama. Tumeshuhudia wanasiasa wanatekwa na kuuawa, Viongozi wa dini wanatekwa, waandishi wa habari wanatekwa, vijana bodaboda wanatekwa, wakulima na wafugaji wanatekwa, wanasiasa wanatekwa, wanasheria na mawakili wanatekwa. Nani aliye salama? Kwani baada ya kutekwa nini kitafata au nani atafata? Baada ya kutekwa nani atafata? Nisome habari hii ya muhimu sana uisikie kabla sijaendelea, ili tunapodiskasi tuweze kuona tunaendaje mbele. Kama hujapata habari hii au umesikia tu labda kwa mbali, nataka nisome habari hii alafu then tutaendelea. Habari hii ni ya mzee mmoja aliyetekwa siku za karibuni, amepatikana akiwa amekufa. Na sasa kwa kuwa ni habari ya mapema mapema, acha nianze na hii. Hii kupe sababu ya kwa nini tumeamua kufunga na kuomba. Mzee anaitwa Ali Muhammad Kibao. Ni mzee wa Kiislamu na ni mzee ambaye kaka yake aliwahi kuwa shehe mkuu wa Tanzania, ingawa sasa ni marehemu ameshafariki, lakini kaka yake aliwahi kuwa shehe mkuu wa Tanzania huko nyuma, na tunafikiria kwamba ni Muislamu mzuri sana. Hii ikupe nafasi ya kujua wanaotekwa sio Kristo tu, na Waislamu hawako salama, mpaka ndugu zake mashehe. Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yanaweza kutupa nguvu kubwa ya kuomba mchana wa leo na kuliona taifa letu sasa limeingia kwenye tishio la uhai wa watu. Tutamwomba Mungu leo jambo hili aliondoe kwenye taifa letu. Tumekuwa na historia nzuri tangu tupate uhuru, hatukumwaga damu. Damu ije imwage mwishoni. Taifa letu lisiandikwe kwenye historia ya mambo maovu na mabaya kama haya, ya makaburi ya watu waliokufa sio kupigania uhuru ile kwa kutekwa. Haliwezi kuwa taifa la amani tena lililodumu miaka mingi na kusifika duniani kote kwamba taifa lenye amani lililokuwa linapigania uhuru wa wengine, na wapiganaji wengi wa nchi zao walizikimbia kama kina Museveni, Joseph Kabila na hata kina Mandela. Walikuja kupata amani kwetu, wakapata mafunzo kwetu, wakaenda kuzikomboa nchi zao. Ligeuke mwishoni taifa hili liwe na historia mbaya kiasi hicho. Mambo kama haya yanaandika historia mbaya kwa taifa letu. Tumuombe Mungu yafutike, yaondoe kwa taifa letu. Tukiacha yanaweza kuwa mabaya baadaye sana. Kwa nini? Kwa sasa wananchi wanaanza kuharibiwa kisaikolojia, kwamba ukipanda basi unaweza kutekwa, ukiitwa kwenda polisi unaweza kutekwa, ukiwa umekaa nyumbani kwako unaweza kutekwa, ukienda shambani, watoto wetu wakienda shule, ukiwatuma sokoni. Kisaikolojia inaweza kuharibu sana wananchi, wakaishi maisha ya wasiwasi, wasiwasi usio na ulazima wote ule. Watoto wetu lazima waende shule na tuamini wakienda shule watarudi salama. Watoto wetu tukiwatuma kwenda sokoni, waende sokoni warudi salama.
Kule Lamadi, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu, watoto wawili walitumwa kwenda sokoni, mtu na mdogo wake, hawakurudi mpaka leo na hawajulikani wako wapi. Wananchi wakaandamana, wakaleta dhahama na fujo kubwa, watu 130 wakamatwa wakawekwa ndani, na mtu mmoja akapigwa risasi akafa. Kijana wa form 6 aliyepata division 1 anasubiri kwenda chuo kikuu. Sasa sio swala la kuliacha. Wanaotekwa hawa ni waumini wetu. Wanaotekwa hawa ni waumini wa msikiti, waumini wa kanisa. Sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kunyamaza kimya. Swala lazima tulichukulie hatua na tulifanyie kazi kwa upande wetu wa imani na kwa kusema. Tunaamini tunaweza kutoa ufumbuzi mkubwa kama alivyofanya Desmond Tutu kwenye ubaguzi wa rangi kule South Africa, na nchi ile ikapata uhuru na ikawa na amani. Tuna mchango mkubwa kwa taifa letu kulifanya kuwa na amani. Na hii ndiyo nafasi ya kwangu kama mwana mapinduzi. Sasa nataka tuone kwenye Biblia haya mambo yalikuwepo au hayakuwepo, na mwisho wake ulikuwaje watu walivyomwomba Mungu. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, na kisome kwa makusudi sababu na sisi tutoke. Tutoke wapi? Tutoke kwenye majanga haya twende kwenye amani. Tutoke kwenye umaskini twende kwenye utajiri. Tutoke kwenye kutekwa twende kwenye uhuru wetu. Na naamini tutatoka salama kwa jina la Yesu. Kwenye kuoneana na kutishiana na kuuana, kwa mkono wa Mungu tunakwenda kutoka. Wangapi wanaamini tutatoka? Wanaamini tutatoka, sema amina kubwa. Kutoka sura ya 5 mstari ule wa 15. Kutoka 15 mstari ule wa 15. Imeandikwa, basi wanyampara wa wana wa Israeli wakaenda wakamlilia Farao wakisema, mbona umetutendea hivi sisi watumwa wako? Watumwa wako hawapewi majani, nao wanatuambia fanyeni matofali, na tazama watumwa wako wapigwa, lakini kosa hilo ni la watu wako wenyewe. Watumwa wako wanapigwa, lakini kosa hilo wanalopigiwa ni la watu wako wenyewe. Kwenye Biblia kuna taifa moja la Israeli liliwahi kwenda utumwani Misri. Mwanzoni walipata amani, walipata furaha chini ya msaada wa Yusufu. Baadaye Yusufu alivyokufa, hebu sema Yusufu alivyokufa. Haya mambo ya watawala kufa kufa tuingiza kwenye hatari sana. Yusufu alivyokufa, akaja Farao asiyemjua Yusufu. Huyu Farao akaanza kuwatesa watu waliokuwa wa Yusufu. Na sisi Yusufu wetu amekufa, Mwalimu Nyerere. Wanakuja mafarao wasiomjua Yusufu, wanadai matofali bila nyasi. Kosa ni la wao, wanapigwa wengine. Na hii nataka niliweke clear vizuri sana. Najua watu wa usalama wa taifa mko hapa, polisi mko hapa, na wanasiasa na watu wengine Waislamu na Wakristo. Na tuna furahi kuungana pamoja kwa ajili ya taifa letu tukiwa kwenye ibada.
Kuna wengine wamealikwa, wengine wamejialika. Ni sawa, kwa sababu ni taifa letu, sio Tanzania. Sisi wote ni tuna sifa moja kwa watu wa Tanzania, unless kama kuna Mnyarwanda hapa. Sasa watu wakamlilia Farao, wakamlilia na Mungu, wanamwambia kwa nini sisi tunapigwa wakati kosa sio la kwetu, kosa ni la watu wako. Ukifuatilia wanaotekwa wengi, uliza kosa lao ni nini? Kosa ni la kwao, kosa la nani? Wengi ni wanaharakati na wengi ni wakosoaji. Ulimwengu ulipofika wakati huu, wale wakufa wanaishi, wale wakuishi wanakufa. Yaani kuwa mwenye haki itakuwa ni kosa. Ndio maana mtu akasema eti wema hawadumu. Safari nasema wema watadumu. Wanauawa wasio na hatia, wenye hatia wanabakizwa hai. Mungu anakwenda kuchambua nani aishi na nani afe. Maana Mungu ana uwezo wa kuua na Mungu ana uwezo wa kuuisha. Na jambo hili ndugu zangu, sisi tunaomwamini Mungu tunasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Mungu akisema ufe unakufa, hata kama una walinzi na mabunduki ya kuzunguka pande zote. Tuna marais mpaka sasa hivi wanne wameshafariki, wabaki wako hai wawili. Waliokufa wako na ulinzi wote, lakini mbona hawapo? Kwa hiyo Mungu akisema ufe, una mlinzi, una mlinzi, unaweza kufa. Lakini Mungu akisema uishi, una mlinzi, una mlinzi, unaweza kuishi. Tuna mfano wa Satifa, kijana aliyetekwa Dar es Salaam akapelekwa Arusha na akatupwa kule Katavi kwenye mbuga ya wanyama karibu na bwawa la mamba na eneo lenye fisi wengi sana, na akapigwa risasi ya kichwa upande wa taya. Yuko hai mpaka leo. Ni kwa msaada wa nani? Ni Mungu alisema usife. Waliokuwa plani jambo hilo hawafurahie kuishi, lakini Mungu anafurahia kuishi. Na naishi ili atuambie mambo yakoje ya utekaji haya. Tunamfahamu Tundu Lissu. Aliwahi kupigwa risasi 16 zikazama ndani ya mwili wake, 32 zilenga gari yake na zingine hazijulikani kwa sababu zilivunja kioo. 32 kwa sababu ya kuhesabu matundu ya kwenye gari, lakini kwa kioo kilichovunjika huwezi kuhesabu. Lakini kwa hai mpaka leo ni kwa msaada wa Mungu. Na mimi naamini tukusema tena, tunakwenda kuishi kwa msaada wa Mungu. Sasa Farao alianza kuwatesa watu, sio kwa kosa lao, ni kwa kosa la watu wake. Watu wake wanalindwa, wanaoteseka ni wengine ambao hawana hatia. Na walipomlilia Mungu, ninyi ya Farao mnayajua. Kwa wasomaji wazuri wa Biblia, walipomlilia Mungu, Mungu alisikia kilio. Na Mungu aliposikia kilio akamtuma Musa. Akaja Musa akiwa na fimbo iliyojaa miujiza. Akaja Musa akasema, waache watu wangu waende kwenye nchi ya maziwa na asali. Farao aliyekuwa mbishi sana alipokea mapigo, na mapigo yale yakaumiza yeye na taifa lake, lakini mwisho wa siku aliwaachia. Na walipomlilia Mungu sana, wale wale waliokuwa wanatumwa wanajeshi waliokuwa wanatumwa kwenda kuwatumikisha wana wa Israeli, Farao akawatuma tena kuwafuatilia njiani. Musa Mtumishi wa Mungu akaambiwa na Bwana, nyosha fimbo. Bahari kafunguka, Waisraeli wakapita. Waliotumwa wale wale wakafuata nyuma tena, wafikiri kama kawa. Mwambie mwenzako, safari hii sio kama kawa. Safari kuna fimbo ya Musa, ikinyoshwa mtu anakuwa marehemu. Safari tutakwenda kuomba damu zilizomwagwa za watu zianze malipizi kwa waliohusika. Mnasemaje? Ukimwaga damu ya mtu, yako itamwagwa damu ya mtu. Itamwagwaje? Mungu anajua. Na Mungu kwa jambo hili hawezi kubali hata kidogo. Hakuna aliyemwaga damu isiyo na hatia akabaki salama.